Tawai mapema. Na itakuwaje usipofika? Mbona mmechelewa kufika? You have wasted a lot of time and you know time is money. Mkiendelea hivi naona mkipoteza kazi kwa sababu mnanipatia wakati mgumu. Jamo yuko wapi? Juzi alikuja kwa kuchelewa, jana hakuwasili, leo hajaonekana na sina taarifa zozote kumuhusu. Kama mnavyojua, chelewa chelewa utapata mwana si wako. Kwanza leo na kuendelea, mkutana na Jamo mwambie nimemfuta kazi. Mishona ya leo nataka tuende pamoja kwa sababu Jamo hayuko.
Samahani sana bosi wangu, nimechelewa kwa sababu nilikuwa namhudumia dadangu ambaye anaugua ugonjwa wa kifafa, ila nakuahidi ila halitawahi tokea tena.
Sawa Zingo, ile linaeleweka. Na wewe Max, nini kimekutokea?
Niwie radhi mkuu, sijachelewa kwa kupenda kwangu, ila sitarudia tena.
Sawa, nimewaelewa na hili lisijirudie tena. Nataka tukamilishe mpango wa Jamo wa kwenda kuiba kwa afande, na tuwe makini.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, nakutia bisu na moyo. Sawa, piga nduru utanijua.
Niaje mrembo?
Niko poa sana.
Mbona unaonekana mgeni hapa kijijini?
Mimi ni mwenyeji hapa kijijini. Ulikuwa unatakaje?
Taratibu, sina ubaya.
Sina muda wa kuharibu. Niko na haraka, nimetumwa na mama.
Tulia mwanzo, si utaenda tu. Msichana mrembo, mbona una haraka? Haraka haraka haina baraka. Mimi nimependezwa na wewe.
Asante.
Ningependa tujuane. Mimi naitwa Afande Mutua, mkuu wa polisi.
Afande.
Kumbe una kazi kubwa hivyo.
Naam, mimi nimesoma na hata natarajia kupandishwa cheo hivi karibuni.
Mimi naitwa Jamila.
Wow, jina zuri, limekufanana.
Asante.
Awali ulisema umetumwa na mama. Naomba nisikucheleweshe. Unaweza kunipatia namba yako alafu tutaweza kuwasiliana kwenye simu.
Kwaheri, muda umeenda.
Kwaheri mtoto mzuri. Hodi, Mahabuba.
Wezi!
Wezi wamefanya nini? Wamekudhuru?
Hamna, wajanifanya chochote, nashukuru niko salama.
Da, Mungu wangu. TV yangu haiko, inches 43. Simu zangu mbili zimeondoka na redio. Unaweza kuwajua?
Hapana, walikuwa wamevalia mask.
Kweli haya maisha gani haya?
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Mbona leo baba hayuko mchangamfu? Nini kimetokea?
Hamna tatizo mwanangu. Niko sawa kabisa.
Baba, TV iko wapi?
Mwanangu, nilikuwa nawasha TV mida ya saa 7 hivi ili niweze kuwatch matangazo. Ila TV haikuwaka. Nikaamua kuipeleka kwa fundi. Ila nadhani kufikia kesho itakuwa tayari. Kwa sasa mwanangu, nenda ukatoe sare, alafu utaenda jikoni unichemshie maji, alafu unitilie kwenye kikombe, nataka kuyatumia. Asante mwanangu. Kwa sasa unaweza kuenda ukacheze na wenzako.
Sawa.
Nakupa hii dawa, kenye unatakiwa ni ufuate masharti. Sharti ya kwanza, hii dawa unapotoka hapa ukitembea usiangalie nyuma. Ukikutana mtu barabarani usimwongeleshe, hata akakusalamia usimjibu, unanielewa?
Naam, mtukufu.
Ya pili, hii dawa ukifika nyumbani kwako